Tuanze.
Red Pro Media, Strong and Swagger Team, Teacher of Teachers.
In a world where nothing.
Karibuni sana katika kipindi cha Jichanganye na Red Pro Media. Na saizi tupo mbali kabisa, tupo Portland. Kama vile jinsi mmekuwa mkitufuatilia kwenye haya mahojiano. Mbele ya kamera tuna mtu mzima, mtu kabambe, mtu mwenye heshima zake, mtu mwenye ambaye tulikuwa tumemvizia sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tumempata na finally tumejumuika pamoja.
Jichanganye na Red Pro Media. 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 Media.
Karibu sana katika kipindi cha Jichanganye na Red Pro Media.
Asante sana mzee.
Na tunashukuru sana kuwa pamoja na wewe siku ya leo. Kwanza kabisa kama kawaida yetu, ni lazima watu wakujue unaitwa nani.
Yeah.
Kwa wale ambao wanakujua nafikiri saizi wameshajua kwamba tunaongea na nani, ni fulani, you know? Lakini kuna wengine ambao hawajui.
Yeah. No problem, no problem.
No.
Mimi kwa jina naitwa Useni Makano.
Okay.
Wengine wananiita kwa jina Baba Bene Bene.
Baba Bene Bene.
Bwana yake ya Martha Makano.
Okay.
Naishi hapa Portland, Oregon. Na nafurahi tu kuwa pamoja hapa and we'll see, I'm ready to talk about what you want to talk about.
Yeah.
Yeah.
Swali la kichokozi na maswali mawili ya kichokozi.
Yes, sir.
Swali ya kwanza ni kwamba una challenge zipi ambazo unakutanaga na jina yako ya Useni?
Useni. Si unajua hiyo Useni inatoka huko kwenye wandugu wetu wa Arabu and na hapa Marekani wana reputation ya mzuri, lakini pia naifurahiaga kwa sababu wenzangu wa Arabu pia wanaifurahia, wakisikia kama naitwa Useni wanajisikia kunikaribia.
Naam. Yeah. Naam. Kabisa.
They want to be closer because they feel like they can relate because my name came from their language and it's nice.
Yeah.
But to Americans, nadhani wana ile trouble ya kuipronounce.
Okay. Useni.
Utasikia wanaita Usni, Hussein, lakini unajua Huseni iko na variation tofauti tofauti.
Usni. Yeah. Kabisa, yeah.
Kuna Hussein, kuna Useni. Kwa hivyo mi naitwa Useni, Useni, hapana Hussein, hapana Hussein, Useni, Useni.
Useni. Okay. Ni Useni. Yeah. Ni jina la urisi umelirisi kwa babu, baba au?
Yes. So kwa familia tuna wababu wetu, mmoja anaitwa Makano, mwingine anaitwa Useni.
No. Okay.
Kwa hivyo mimi naitwa Useni, yaani uncle wa baba yetu.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Na nimesema na maswali mawili ya kichokozi.
Hakuna shida.
So swali la pili la kichokozi ni kwamba katika utambulisho wako ulisema kwamba wewe ni baba Bene Bene, mke wa Martha, nini.
Yeah. Yes, sir. Yes.
Kuna watu fulani ambao wanapenda sana kuficha mambo yao ya familia kwa sababu bado macho yao yapo nje nje.
Yes, sir. Ah. Yaani hapo hivyo. Hiyo ndio question au kingaiki na question?
Naam. Nafikiria mpaka hapo umeshanielewa, sina haja ya kuongeza sana.
Ndugu yangu, mimi nimeoa mke wangu, tumezaa watoto watatu, natumika kazi ili nilishe familia yangu.
Okay. Naam. Naam.
Sina hiyo wakati ya kujisumbua sumbua kwenda mbele, kwenda twende ngambo ya huku kutafuta tafuta. Nilitumika sana kwa kupata mke wangu, kwa kupata watoto wangu, na kazi ambayo natumika ni kwa sababu ya familia yangu.
Naam. Yeah. Okay.
Kwa hivyo niende kulisha mtoto wa mtu mwingine nje, au kabinti kingine nje kwa sababu ya nini?
Naam. Okay.
Wa watoto na wazaa kwa nini? I should not be having kids if I still want to play games outside.
Okay, so
I'm no longer a boy, I'm a man.
umeshajielewa kwa, yani unatoka ulifanya maamuzi ya kuoa ukajiambia kwamba bana, no, this is the time I have to be responsible.
Yes, sir. Ya kuoa. Yes, sir. Yes, sir.
Okay.
So kuna, unajua katika maisha kuna wakati najua nafurahia kwenye tunaanzia kwa sababu inabidi pia people waelewe kwenye unasimamia wakati tunapozungumzia ma subject zingine huko mbele.
Naam. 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 Ndio. Kabisa.
So mimi wakati nilidecide kuoa, ni kitu ambacho Nilikaa chini nikawaza, nikakamata miaka kuwaza nitaoa namna gani na nikishaoa maisha yangu after that itakuwa namna gani, kwa sababu wakati unapooa na wakati unapowaza kuoa inabidi pia uwaze maisha yangu itakuwa namna gani nikishaoa.
Naam. Okay. Naam. Kabisa, yeah.
Eske nitakuwa na kingaliki naangalia nje au mtu mwenye naoa ataridhisha yote ambayo mimi nahitaji katika familia yangu.
Okay.
Yeah. So kwangu mimi naridhika, siwezi kudanganya.
Kwa hiyo
Huyo Martha wangu ananiridhisha.
yeah, na ndio ilikuwa swali yangu kwamba unahisi kweli kwamba Martha.
Kama hiyo ndio ilikuwa swali yako, huyo ananiridhisha. Kama kuna wengine huko wakingaika wanaangalia Useni vipi, Useni vipi, naomba kabisa mkome.
Naam.
Ndio ni kweli.
Yaani wakukome kwanza kidogo, wakupe break.
Yaani sihitaji.
Yeah.
Unajua ule nilienda mbele ya Mungu nikasema today, tomorrow and forever.
Naam. Yeah.
Kwa hivyo sina wakati kwa shida na raha, kwa nini?
Kwa shida na raha.
Yani ule ndio mama watoto wangu, ndugu yangu.
Kabisa.
Sina wakati wa kupoteza, ni Marekani.
Yeah. I say.
Navunjika mgongo kwa sababu ya yule na watoto wake.
Kuna hivi ni vitu gani ambavyo unakuwa unaviogopa sana maishani?
Yeah. Vitu ambavyo naogopa sana maishani. Unajua mimi namwamini Mungu na najiamini kupitia Mungu.
Kabisa. Okay.
Kwa sababu unajua confidence yangu si yangu, si haitoki kwangu tu peke yangu.
Naam.
Najua inatoka kwenye Mungu, ule ananipatia ile abilities, right?
Yeah.
Ile capabilities ya kufanya chochote ambacho naweza kupenda kufanya. Kama ni kutafuta kazi, nafanya kwa bidii naipata. Kama ni shule, naenda shule, nafanya kwa nguvu zangu na napata huko pia.
Okay.
Kwa hivyo kutetemeka vraiment haikuwaki kitu ambacho, kwa sababu hata neno la Mungu linasema do not be afraid my friend.
Yeah.
Do not be afraid, for I will always be with you.
Naam.
I will not forsake you.
Okay.
So kama Mungu hata kuachilia, mimi hapo naenda naye mpaka mwisho.
Okay.
Vyote vya maisha yangu, yeah.
Kwa hiyo katika vitu vyako vyote unavyokuwa unavifanya, Mungu mbele kwanza.
Mungu mbele. Ngoja ngoja nikuelezee.
Kuna vijana wengi sana ambao Naam.
This is my formula for life.
Okay,
There's God, there's family, there's work, there's education.
Okay.
Unaelewa? Kwani acha nikueleweshe.
Nakusikia vizuri lakini tueleweshe. Yeah.
Ukiwa na Mungu, familia yako Mungu ataichunga.
Yep.
Ukiwa na familia, utakuwa na reason ya kutumika hiyo kazi.
Naam.
Ukipenda kazi nzuri, ujifunze kidogo, hata kama sio shule hii yetu ya ABC, lakini unaenda unapata hata training fulani.
Yeah.
Unaelewa?
Kabisa, yeah.
Kwa hivyo hiyo ndio formula. Na ukitumika kazi na una reason ambayo uko unatumikia hiyo kazi, kama kwangu mimi ni familia yangu, there's no point. Unaelewa? Niende kujivunja mgongo kwa nini basi kama sio kwa sababu ya familia yangu?
Okay. Tutaelekea huko kwenye education.
Yes sir.
Tutaelekea kabisa huko kwenye education kwa maana ndio vitu ambavyo nafikiria ni lazima tuvichambue kiundani zaidi katika hali ya kutaka kuangalia jinsi gani tunaweza kusaidia community.
Yeah. Yes sir.
Hivi una muda gani hapa Marekani?
Oh, actually, man.
Naam.
Oh my goodness. October 12th, 20 years in America.
20 years in America.
Yep.
Wow.
Miaka tunaita Kiswahili 20, eh?
Ya miaka 20, 20.
20 kwa sisi wa Kongomani, yeah.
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 Miaka 20 ukiwa Marekani.
20 Kiarabu. Yeah.
Miaka 20 ukiwa Marekani sio kazi ndogo.
Ah, ndugu yangu, nilikuja hapa niko na miaka 13, eh? 13 hivi nimekuwa 33.
Naam. Yeah, so yeah.
So that's 20 years, man.
13 kuchanga 20 ni miaka 33, yes.
33. Yes sir.
Wow. Wewe hatuna haja hata kusema wewe ni mwenyeji tayari, yani nafikiri wewe ni babu wa wenyeji wa Marekani.
Unaweza ukasema hivyo, lakini bado mimi mgeni kwa sababu unajua Trump hatupendi hata kama tuishi hapa 50 years.
Naam.
Yeah, lakini hatutaingia kwenye politics.
Yeah. Hatutaingia huko. Tunajua wazi kwamba hatupendi, so tunamwacha tu aendelee kutokutupenda.
Yes.
Siku moja akijisikia akiamka kutupenda, atatupenda tu.
Yes sir. Yes sir.
Lakini wewe imekuwa ngumu sana kusema kwamba nianze kucompare vitu vya Afrika na vitu vya hapa kwa sababu miaka 20 na umekuja na miaka 13. I'm like labda experience nyingi sana ulionayo ni ya maisha ya hapa kwa sababu ndo ulikuja ukiwa bado mtoto mdogo.
Yeah, na hiyo ni kweli kwa sababu Kwetu kabisa nilikuja niko bado mdogo, jinsi tulikimbia makambini huko, alafu nikakuja huku na experience yangu ya kuwa ile wanasema eti mtu anaanza kukomaa, anaanza kujishughulikia kimaisha, mimi ni hapa tu.
Naam.
Nalipa mabili, tunafanya kazi na vinginevyo, yeah.
Wewe naam. Wewe ni mtu ambaye tuna vingi vya kuuliza tukikuangalia. Unapotuambia kwamba una miaka 20 ukiwa Marekani, okay?
Yes sir.
Alafu unacharaza Kibembe vizuri, tuanzie kwanza hapo. Kwa nini bado unahisi kwamba Kibembe ni lazima ukijue, ukiongee kama vile jinsi unavyokiongea?
Acha nikupigie historia kidogo, eh.
Naam.
Wakati nilienda Congo hapa 2014.
Oh, so mara nyingi pia umekuwa ukienda Kongo?
Yeah, hapa nilienda Congo hapa 2014, nilikuwa kwenye border, on the border.
Okay. Yeah.
Na wengi ambao walikuwa wanatumika pale walikuwa kumbe ni wamama wa Wabembe. Walitaka kuanza kusopasopa mamizigo and all that, and nikawaambia tu, nikasikia wako wanasema Kibembe, nikawaambia ama masuku manga shoyo mwana bandoko chana muna ete tabi mweta nyama samanga, yani muku na nchelewesha kwa sababu masiku nyingi siyaona wa ndugu zangu wako wananingoja hapo tu Uvira hapo, kama ni kidogo mnataka tu nitawapa niende zangu.
Naam. Sijaenda kuona ndugu zangu. Yeah. Naam.
Sasa hey, wetu mwana kabisa bibi bibyo, wanafunga mizigo na wapatia kasoda naenda zangu.
Kabisa.
Unaona ni kwa nini? Nilikuwa najua lugha.
Yeah.
Na sio tu hiyo, ni kusema mimi niko ile tunaita fier, huh? I'm very proud of being a Mubembe.
Naam.
I'm very proud of being a Mubembe. Why? Because walisema mzarau kwao mtu.
Mtumwa, yes.
Yes. Kwa hivyo hata niishi hapa miaka milele amina, mimi tu ni Mbembe.
Naam.
Hata niende wapi, niende China, wakisema kwenu wapi? Abala wangolo jo kwetu.
Yeah.
Kwa hivyo hata mtoto wangu Bene Bene akisema aseme oh, mimi siko hivi hivi, basi kumuuliza, we baba yako alitoka wapi?
Naam.
Atasema jina lako kwanza ni Bene Bene. Hiyo jina hautaipata fasi nyingine kuliko kule tu Fizi, zone ya Fizi kule ndio utaipata.
Kule kota sehemu husika, yes. Naam.
Kwa hivyo ile ni kumpatia source naye akuwe na ile sehemu yenye atajua aseme hapa ndio kwenye tulitoka.
Bene bene. Kwa hiyo utajisikia pia proud kuhakikisha kwamba watoto wako nao pia wanajifunza mila na desturi ya Kibembe.
Absolutely.
Okay.
Absolutely. Na nilianza tu kwa majina. Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Bene Bene Elinda Makano.
Okay.
Wa pili Joseph Bwengo E Makano. Pardon, Baraka Bwengo E Makano.
Yeah.
Ha?
Yeah.
Watatu njo Joseph Lobonga Makano.
Okay.
Ça veut dire hata waikala hapa miaka makumi na elfu na Lobonga, Bwengo E na Bene Bene
Zipo pale pale.
hawatapoteaka.
Watajua kwamba wana tulikotoka ni wapi.
Abala wangolo.
Okay. Unakuwa unakutana na hizi challenge, watu wanapokuangalia muonekano wako wanahisi kwamba wewe ni Marekani.
Yeah.
Hizi challenge unakutanaga nazo hizi?
Yes, of course, because when you live here for so long and maybe you don't speak in a manner that they expect you to speak, ile mabehavior yako sio kama watu wengine.
Yeah. Okay. Yeah.
Kwa hivyo kuna wakati mwingine najitia pembeni kwa sababu CNA, unajua tunaweza kuwa tuko mupazo, eh?
No.
Tuko tunafanya sherehe fulani, lakini wewe unajua msimamo wako wa kimaisha. Unajua nikifanya hivi itakuwa kama niko na force action fulani.
Yes.
Ha? Iko kama kuko michezo fulani tu. Ha?
Yeah.
Hata hii Kiswahili hapa hivi nikisema nianze kuchana chana hasa mimi na mimi nianze kuzungumza kama Mtanzania au sikuishi Tanzania miaka mingi ndugu yangu.
Yeah.
Hiyo Kiswahili ambayo niko naongea hapa nipe kwanza hongera kwa sababu ni tabu, lakini najitahidi tu.
Naam. Kuendelea kuikeep, yes.
Una comprendre? Kwa hivyo ni kawaida kwa sababu binadamu tuko tofauti. Lakini nashukuru Mungu kwa kunipa ile hali ya kuweza kujichanga changa na watu mbalimbali.
Okay.
Kwa sababu hata nikifika kwenye wa Nigeria na fit, nikifika kwenye wa Ghanaian na fit, hata kwenye wa Somalia na fit, kwa sababu ile ni gift.
Yeah. Naam.
Ile ni gift, ile ni zawadi kutoka kwa Mungu kuweza kuishi na kushirikiana na watu mbalimbali, jinsi tunavyoishi hapa duniani. Yeah.
Kuna muda fulani waga ukikaa unaangalia wazazi wako, okay? Malezi ambao walikukeep ya kuendelea kudumisha mila na desturi.
Yes sir.
Unawashukuru kwa hilo au kuna muda unasemaga kwamba eti bana naendelea tu kuya keep kwa sababu ni vimeanza kwa kina babu na wababu?
Yes, angalia historia ya Marekani, eh?
Naam.
Ukiangalia familia ambayo zinajulikana hapa Marekani, wanaongeaka kwanza, huyu mtu ni mtu wa wapi? Hata Trump wanasema kwanza hata na yeye sio Marekani, kwanza familia yake ilitoka Ujerumani.
Yep. Naam.
Unaelewa?
Aha.
Kwa hivyo kwenye mtu anatoka ni muhimu tu, kwani unajua kuna na kitu zaidi ni kuangalia kama hujijui mwenyewe ndugu yangu, eh?
Okay.
Kama hujui kwenu, hujui hali ya kwenu, ndio gisi mimi naamini kama hujui kikwenu
Naam. Yes. Yep.
hauwezi ukafanyikiwa.
Naam.
Una comprendre?
Naelewa vizuri sana.
Hauwezi ukafanyikiwa kwa sababu ya nini? Hautajua mpaka.
Kabisa, yeah.
Hautajua mpaka wako, kwa sababu mimi najua hapa kuna vitu fulani naambiaga wa ndugu zangu ati wakati nataka kufanya kitu, kuna question nakuwa najiuliza, mama yangu nikifanya kitu mama yangu atawazaje au atajisikiaje?
Yep. Okay.
Unaelewa? Kwa nini nawaza vile? Kwa sababu kuna vitu ambavyo mama yangu aliniambia wakati niko bado mtoto, au alikuwa anasema sema tu wakati kwa tunakomaa, nikifanya mambo ambayo sio mazuri ananiambia,
Yeah, hichi sio kitu kizuri.
hii sio kitu kizuri ya mtoto wangu, kwa nini unafanya hivyo?
Yep. Aha. Yep.
So najitahidi tu kidogo kidogo, naangalia mambo yenye mama alikuwa anasema na hata mzee, kwa sababu mzee ni kama rafiki yangu, so tunaongea ongea kidogo kidogo, ananiambia mambo fulani, inasaidia kimaisha
Yeah, hii swali nimeuliza kwa sababu vijana wengi sana saizi wamekuwa hawapendi sana kusikiliza wazazi wao, okay?
kusikiliza. Yes sir.
Kwa kuendana na hizi sheria za tumezikuta kwamba maana FREEDOM ni nyingi sana.
Yes sir.
Ukifikisha miaka 18 una haki ya kuwa unavyotaka, unaelewa?
Yes sir.
Yeah, so lakini kumpata kijana kama wewe ambaye umeendelea kujua kwamba hawa ni wazazi, hii ni hii, yani katika maana kwamba wewe unajua nyekundu ni ipi na nyeupe ni ipi.
Na nyeupe ni yes sir. Kule kwetu kwanza tunakomaa haraka.
Yes. Okay.
Tunakomaa haraka kwa sababu ya nini? Matatizo yako mingi magumu, maisha ni magumu.
Naam.
Kwa hivyo wakati mtu anapoishi maisha magumu anakomaa kwa haraka bila hata kupenda.
Haraka, yes. Okay.
Maturity inapanda tu.
Yeah.
Hiyo tatizo ya kusema mtu anageuka 18 na anaanza kufanya vile anataka,
Yeah.
hiyo ni tatizo. Kwa nini?
Naam.
18 haimaanishi eti ndo unaweza akaweza kila kitu hapo nje bila wandugu zako au bila wazazi wako.
Yeah. Yeah.
Hapana, inabidi mbele uturn at 18 unakuwa unazungumza na wazazi wako. Wazazi, mtu mwenye anakupenda, mtu mwenye anakupenda atakwambia ukweli, na ule ukweli ule, hata kama kuroho unakuchoma, wakati unapokaa chini, inabidi pia unakaa chini unasema, ah, ile kama ni kweli, na kama hiyo ndio kweli ambao kisi watu wananiona gisi niko naishi, naweza nikabadilisha aje au naweza nika adjust mambo hiyo aje ili nifanyikiwe mbele.
Yep. Naam. Kabisa, yeah.
Unaona ile kulipa kusema uende kukuwe na free. To be honest, watu wengi wanapenda freedom wakifika hapa ile ma age ya 18, kwa sababu ya wajene wengi wanafanya kufanya hiyo kwa sababu inawapatia uhuru wa kufanya mambo ambayo yasio mazuri.
Yeah. Mazuri. Yes.
Unaona?
Yeah.
Sasa kama wewe unajua aseme napenda hii freedom kwa sababu nifanye mambo ambayo sio mazuri, pale vile mbele unajifanyikisha kitu gani?
Haikusaidii kitu zaidi ya kwamba utaishia jela, Yeah.
Utaishia jela au tuseme wengi, na hiyo sio kusema eti kukunywa pombe ni problem, lakini wengi wakifika 21 wanaona aseme hapo sasa naweza nikanywa gisi ni nipendavyo.
Yeah. Uh-huh.
Lakini kama hauzoei kukunywa, unaanza kukunywa kiovyo ovyo, haujui sheria za hii nchi, kesho unajikuta uko jela.
Yeah. Yeah.
Una comprendre? Kwa hivyo inatakiwa kwanza uelewe maana ya ile kuturn 18 ni nini, maana ya kuturn 21 ni nini.
Naelewa vizuri, yeah. Yep.
Kisha unaweza ukasema, oh, Labda nikifanya hivi itanisaidia hivi, nikifanya hivi itanisaidia hivi. Utajua mpaka wako.
Hivi na miaka yako 33 ulionayo, okay? Kuna kipindi nilijapata mzazi akikwambia kitu fulani na akikukanya, labda unapoona umeenda kidogo wrong, unakuwa unatina kujua kwamba bana, huyu ni mzazi ameniambia kitu.
Yes sir.
Okay.
Yes sir. Mimi na mzee wangu hapa, mzee wangu ananiambiaga vitu vingi.
Yeah.
Unaona, we peke inakuwa ile maturity ni kukua, ni kujitambua.
Yeah.
Ndio maturity, ile kukomaa ni kuweza kujitambua.
Naam.
Hapa ni kweli, hapa si kweli.
Kabisa.
Na kama kuna vingi ambavyo vinasemekana ambavyo sio vya kweli, unaangalia kwa nini watu wanasema hivyo.
Yeah.
Sasa inabidi sasa ukuwe able kutambua hiyo yote, mabaya na mazuri iko wapi. Lakini acha nijibu swali yako, kwa sababu kuna wakati nilikuwa ku university, kuna wakati nilikuwa ku university, niko naishi kule, niko nasoma, na mimi nilikuwa mazingira ya wajeni.
Yeah. Yeah.
Ya? Tunaenda club, tunaenda huku, tunaenda huku.
Naam.
Lakini kuna wakati fulani hivi imekuja kasema, angalia bank account inaanza kushuka shuka kwa sababu kunaenda kukula hela kiovyo ovyo.
Yeah.
Unaangalia ngambo ya familia, mambo haiendeki vizuri. Unaona? Kisha unakuja unasema, quelque chose ne va pas.
Yeah.
Kwa sababu hawezi kukula kula franka ovyo ovyo kwenye familia haifanyikiwi.
Yeah. Yes, yeah. No, inaendelea kuteseka huko.
Inaendelea kuteseka.
Yeah.
So when you come to that sense, ile ndio wanaita maturity, kwa sababu unaanza kuwaza vitu ambavyo vitakufanyikisha kimbele.
Yeah. Yeah.
Unaona? So hapo mzee akija akiniambia aseme, wewe kama huko unafanya hivi tu, mbona auendelee na hiki? Unaona? Akikwambia hivyo hawezi kukataa, kwa sababu wewe peke unajua kwenye roho aseme hapa mzee iko na reason.
Ushajua kwamba na hapa for real I did wrong. Yes.
Yeah. Hapa mzee iko na reason.
Okay.
So inabidi tuanze kusikiliza, lakini sio tu mpaka mzee akuja kuambie vitu, ndugu yangu.
Yeah. Sometimes take action by yourself.
No, sio acha nikwambie hivi, huko bofu wangu, unaona?
Naam. Naam.
Acha nikwambie ukweli, eh?
Yeah.
Kuna watoto wetu wengi, eh? Wako nakuja, utakuta mtoto yuko na age ya 18.
Yeah.
Lakini kwa sababu anakuta wengine watoto wa 16, 15, 14 wako wana ile matabia ya kitotototo, na yeye anajichanga mule, anaanza kuact 14, 15, 16, lakini aishakuwa 18, na wengine wako hata 23, 24, lakini wana act 17.
16. Na ongezee pia wengine hao ambao wanashusha miaka.
Na wengine na hiyo ni siri yetu, unajua hiyo ni siri yetu, lakini naweza nikakwambia eti wandugu hao ambao wanakuja na hiyo miaka ya juu, tuseme ya chini, lakini miaka yao ni ya juu, inabidi wajirekebishe, kwa sababu utakuta mbele huko ambako tunaenda, unaona mtu mzima baba ambaye anaweza kuwa hata na watoto 10, lakini yeye na mtoto wangu wako barabarani wako napiga masolo.
Wana, yeah. Yeah. Naam. Yeah. Naam.
Unaona ule momi, unaona unasema, ndugu, what's wrong with you man?
Yeah.
No, hiyo ni serious.
Kabisa, yes, for real, yeah.
Unaona? Na hata hiyo ni kweli, kwa sababu utakuta mtu mzima kabisa iko na act like a child. Hata ile yote majoke, unajua kwenye warafiki kuna majoke fulani ya age.
Yeah.
Age ile majokes au majokes tunaita nini kwa Kiswahili?
Yep. Utani.
Ule utani, eh?
Yes.
Ule utani, kuna utani wa kila age.
Yeah.
Kila level, kila age iko na utani wake. Lakini utakuta mtu wa 30 years old, eh? Au miaka 30, tunasema 30, eh?
Yeah.
Iko anafanya utani ya miaka 17 au 12.
Au 12 tuseme.
Au mimi Hussein gisi niko hapa miaka 33, nafanya utani wa watu wa miaka 13.
Yeah. Naam. Yeah.
Ile ni zambi.
Yes.
No, ile ni zambi.
Zambi. Naam.
Na kwenye community zetu ya sisi Wakongomani especially inafanyika sana, kwa sababu watu wanakuja na miaka fulani kisha wanapenda, how old are you? I'm 15, I'm 17, I'm 21.
Yeah.
Lakini kwenye miaka ya kweli, miaka 40 na miaka 30 na sasa ile nayo Sio vizuri.
Yeah. Kabisa.
Kwa hivyo naomba tu wa ndugu zangu mujirekebishe, kwa sababu inabidi mwanze kuishi age yenu ya kweli kimaisha.
Yeah. Na una behavior
Yeah, kwa sababu wengine wanaacha hata watoto nyumbani, lakini wana behave kama wakingaliki watoto, kwa sababu hawaambia hao watu ambao wanaenda kufatana fatana nao kweli kama wanaacha watoto nyumbani.
kabisa. Watoto wadogo sana. Yeah. Yeah, nyumbani.
So we need to be serious.
Okay, hebu tuende sasa kwenye hili swala la elimu.
Yes.
Manake niliahidi kwamba tuligusie kidogo, eh?
Yes, education. Let's go back to education.
Yeah, vijana wengi, sio tu vijana, okay?
Yes.
Na saizi kidogo nataka nigusie in general, eh?
Yes.
Wazazi wetu, eh? Watu wakubwa, vijana, watoto. Changamoto za elimu zimekuwa zikitusumbua sana. Kuanzia kwenye swala la lugha, wazazi wetu unajikuta wanakuja lugha wajui, licha kwa pia kuna masomo ambayo inaweza kuwasaidia kuendeleza lugha hivi kwamba japo kidogo wakuwa na nafuu. Kwa upande pia wa vijana kuna opportunities za kuendeleza masomo, lakini kitu kidogo imekuwa iko ngumu sana. Ni wachache sana ambao wamekuwa wakijitolea. Ili swala una lipi ambalo unaweza kulizungumzia ndipo ukipata nafasi ya kutoa comment au your view, your
Yeah. Kwanza kwa kujipatia, I guess, ile tunaita credibility, kama gisi ulikuwa unauliza hiyo swali yako ya education, mbele ya kusema mengi nitasema kwanza kama nafanya nini kazini,
Naam. Okay.
kwa sababu siwezi tu nikazungumzia education na watu hawajue kwa nini ule tu anazungumzia education.
Naam. Education, yes.
Yeah.
Yes.
Mimi kwa kazi nafanya kazi ya kusema na advise students.
Naam. Okay.
I'm an academic advisor. I advise the students on how to succeed in college, how to choose classes in college, how to choose programs, gisi ya kujua ma programs namna gani inaweza kusaidia kimaisha kwenda mbele.
Yeah. Yeah.
Usije tu kachukua chukua maklasi tu unakamata hii wengine unaweza ukaona mtoto mmoja yuko anachukua psychology kisha anaenda anakamata sijui sewing, ile mtu anafanya kushona na psychology at the same time.
Yeah.
Unaona ile tu ile vitu vile haviendani.
Yani vinakuwa vingi kichwani.
Exactly. So there's kila program iko na ma klasi zake ambayo inatakiwa kuchukua, na ile ndo mimi niko pale kazini na wengine wa colleagues tunasaidia wanafunzi mbalimbali hapo ku Clark College in Vancouver, Washington.
Yes. Naam. Yeah. Naam, okay.
Yeah.
Wow. Ile ni kazi moja nzuri sana kwa kujikuta unajua ni wachache sana ambao wanapata zile pendeleo za kufanya kazi kama hizo.
Yeah, yes. Yes, sir.
Naam.
Sasa kwa kujibu swali lako, excuse me.
Naam.
Ni kwamba unajua masomo sio ya watu wote.
Yes. Okay.
Ndio ni kitu ya kwanza. Masomo sio ya kila mtu, kwa sababu tuna mazawadi mbalimbali maishani, lakini kuna elimu fulani ambayo ni important kwa sisi wote.
Naam. Yes. Kabisa, yeah.
Unaona, iko ni kitu kama lugha.
Naam. Yeah.
Unaona, kama lugha hiyo kitu na encourage, yeah? Na nawapa moyo wa ndugu zangu kupima kuambia in 5 years, yeah?
Yeah.
Unakuja hapa Marekani, unaishi hapo 5 years, ukingaliki tu unataka mtu akusomee barua, unaona, na
5 years na bado unapenda usomewe barua.
ya unapenda kusomee barua, ile ni tatizo sana. Kwa sababu ya nini? Itakuwa ngumu wewe kuji assimilate na ku integrate au kujua mazingira ambayo yuko amo, gisi ya kujitetea au kutetea watoto wako na vinginevyo.
Yes.
Kwa hivyo vraiment naweza nikasema lugha tu kwanza, kwa hiyo elimu ya lugha naweza nikasema hiyo ndio point ya kwanza naweza nikasisitiza tujitahidi in general, no matter how old you are.
Okay. Yeah. In general. No matter. Yeah.
Yes, lakini kama uko familia, baba na mama, hata mmoja basi ajitahidi.
Ajitahidi ajue Kiingereza.
Yes. Tuelewe kile ambacho community inahitaji. Na kwa kutetea community haitakuwa tu kwa Kiswahili.
Yes.
Kuna mambo mengine inabidi tujue wenyewe, wale wa translate wasitudanganye, kwa sababu unaweza ukaenda kwenye hospitali au unaenda kwenye community gathering, Unapata translator mwenye na iko anajitahidi, ile ni namna yake ya kupata pesa.
Yes. Naam.
Unaona, ni kazi. Lakini sasa kuna maneno fulani namchanganya naye, alafu ile ukikuwa kupata dose ambayo iko mbaya inachanganya na wewe na familia yako au community mzima, tunaweza tukasema hivyo.
Yeah. Na kuna makazi mengi sana ambayo unajikuta unatakiwa kujua Kiingereza hivi kwamba kusucceed au kuipata.
Yes. Na nataka nisimulie kwa sababu ya hiyo issue pia, kwa sababu unajua kuna makazi nyingi, eh?
Naam.
Unakuta watu wana complain, "Oh, my supervisor, my supervisor, my supervisor," lakini ule supervisor, reason ya kwanza ambayo iko pale, inatuma iko pale ni kwa sababu anajua tu English.
Yeah.
Ni kwa sababu tu anajua tu English, sio hata ingine yoyote ile.
Yes.
Unaona? Kwa hivyo ili kujua English unakuta unaweza kuwa ukawa pale 20 years, 15 years, 10 years, ni kwa sababu tu ile English haina yako abakupatia supervisor.
Naam. Okay.
Unaona?
Yeah.
Yeah.
Na vipi swala la education sasa kwa vijana, okay?
Yes, sir. Yes.
Kusoma. Vijana wengi ndio hivyo hawataki kusoma.
Hawataki kusoma.
Yeah.
Sasa wanataka nini?
Ushawahi kufanya research kwamba nini ambacho vijana kweli wanataka tofauti na masomo? Kwa sababu sote tunataka maisha mazuri na tunajua kweli kwamba okay, si kusoma ndio unatakiwa kuwa tajiri, lakini inasaidia, ndio maana imeitwa msingi wa maisha.
Yes. Msingi wa maisha. Yes.
Yeah.
Sasa naweza nikasema hivi, ndugu yangu, unaona, in life, eh, if you want something very fast, eh, you're gonna find ways to get it, right?
Naam. Kabisa, Naam. Yeah. Yeah.
But I think what education does au inafanya ni inakuonyesha process, ha?
Yeah.
Ya kujua gisi ya ku navigate mazingira ambayo unakuja amo.
Naam.
Kenye kiaibu zaidi kwangu mimi ni vijana ambao wanakuja hapa miaka ile yetu ya 16, 17, 18 up to 30, ha? Unakuta kijana anapenda afanye maswaga, ye nao ni msanii, ye hivi anataka kuwa Diamond, next Diamond, unaona, lakini ajawa na kitu na ajua hata kuimba.
Yeah. Yeah. Eti najua kuimba. Yes.
Hata mimi Hussein hapa labda namshinda, unaona, lakini ye anapenda kuwa Diamond.
Naam.
Sasa huyo Diamond utamkuta lini? Diamond aisha kuwa na Wasafi, aisha kuwa na hivi, aisha kuwa na hivi, aisha kuwa na hivi, unaona.
Yeah.
Lakini wewe unakuja ku nchi ya ugeni, wazazi wanakuleta hapa ili na wewe uinue wazazi wako, uinue familia yako.
Naam. Yeah.
Na msingi ambao utakusaidia kwanza ni ile tulisema lugha, ha?
Yeah.
Na tunapoenda shule, kila mtu, hata kama hautasoma kukuwa doctor, hata kama hautakuwa lawyer, hata kama hautakuwa engineer, lakini kule kuna maprograms tofauti ambayo itakusaidia pia uinue familia yako mnamna fulani, lakini inabidi ukuwe na ile unaita ile hamu, eh?
Yeah. Yeah.
Ile hamu ya kusema leo nakuja hapa Marekani, napenda niinue familia yangu. Kwa sababu unajua wazazi pia, watu wanasema eti kwa nini wazazi wako wanagonjwa gonjwa magonjwa ya pressure nini na nini? Ni kwa sababu ya vijana wetu pia. Kwa sababu bwana, mzazi ni mzazi, mama ni mama, si ndio gisi ule ndugu yetu anaimba nani kama mama, eh?
Kabisa, yes. Yeah, Christian Bella. Yes.
Wakati wazazi wanapata hiyo mapresha, ni kwa nini? Mzazi anakuleta hapa, anajua aseme naenda na watoto wangu Marekani, watafanyikiwa.
Yes.
Watafanyikiwa, na kama watafanyikiwa, mimi mzazi wao na mimi nitafanyikiwa.
Utafanikiwa, yes. Naam.
Lakini unakuja we ndio Diamond wa America, unajitia ku YouTube kuimba, haiwezekani.
Eh. Naam.
Unaona?
Na masomo unaikimbia.
Sasa hiyo pressure, mzee anaenda kwa hospitali kesho, wanampima blood pressure iko kama ma 200 something.
Yeah.
Unaona? Atakosa kugonjwaje? Kwa sababu yeye hope yake, ile tumaini yake anaileta hapa, anasema Mungu nashukuru kwa kuleta watoto wangu hapa, saidia watoto wangu.
Naam.
Watoto sasa wanaenda ngambo zingine zingine.
Kabisa.
Shida ni nini? Watoto wanapenda maisha ya haraka haraka. Wanapenda maisha ya haraka haraka, na watu wako wanakuwa lazy.
Yep. Yeah.
Maana ndio unasema lazy, tunasema nini kwa Kiswahili tena?
Wavivu.
Wavivu.
Yep.
Kwa sababu ya nini? Kijana wa 20 years old, 21 years old. Ha? Unajua hao watoto wa Marekani,
Naam.
Wako na nguvu, ndugu yangu.
Yep.
Watoto ambao na advise, nina wanafunzi ambao na advise, wazungu, wa Mexican, wa Russian, wa wapi. Utakuta mtu anakuambia niko natumika kazi mbili, niko nachukua shule full time. Kaka yangu huyu hapa alikuwa anafanya vile, ndugu yangu, anafanya kazi busiku, anachapa kazi busiku, ana mchana anaenda shule.
Yeah.
Unaona? Mimi wakati nilikuwa shule, nilikuwa natumia kazi hizo mbili.
Mbili.
Natumika shule full time. Unaona? Sasa wewe unakuja ukingaiki unafika, wengi hapa hawana watoto, hawana mtu, hawana responsibility yote ile, ni kazi tu, that's it. Lakini utakuta kijana yeye Diamond,
Yeah.
yeye msanii. Unasikia, unaona grand nani michoko sana sana, siwezi hivi na hivi, unasema naangalia uko na miaka ngapi? I'm 20. Miaka 20.
Ndio miaka ya kuchakarika hiyo.
Miaka 20 unashindwa kuchapa kazi na shule.
Yeah.
Shame on you, man.
Kabisa, aibu kwako.
Yeah, aibu kwako sana. Aibu kwako sana kwa sababu kwa kufanyikiwa huku Marekani, eh?
Naam.
Sikia, mimi nilianza kufanya kazi hapa niko na 16 years old. Sio mimi tu, watoto wengi hapa Marekani wanaanza kazi wako 16 years old.
16 years.
Wako wanasoma high school na wako wanachapa kazi.
Yeah.
Wanaenda college, wanaendelea ni vile vile. Kwa hivyo wewe unakuwa mkocha ambayo ni kazi na shule.
Yeah.
Kazi kwenda mbele. Lakini we unasema ni usingizi na kazi tu. Busingizi na kazi tu. Au unaenda mstudio, unaenda kulipa franka ya kwenda kurekodi nyimbo ambayo itasikilika tu ku YouTube, unapata 100 views.
Yeah. Yeah. Una waste your time for nothing.
Waste your time.
Yeah.
Wazazi pia vile wanakuona, wanapata blood pressure inapanda.
Yeah. Kwa sababu wanaona mtoto yuko anajisumbua vitu vya ajabu ajabu.
Blood pressure inapanda kwa sababu, sikia ndugu, kambini tunajua maisha ya kambini ambayo watu walikuwa amo.
Yeah.
Unaona? Wakati wanaotuleta hapa, yani ni hope. Aseme hii ndio generation ambayo ita change maisha ya familia yangu.
Another chance. Yeah.
Lakini wewe unakuja hapo unacheza na maisha.
Yeah.
Hiyo yote sisemi aseme niko natukana wa ndugu zangu, lakini napenda kuwapa moyo kusema eti na wewe unaweza ukaiweza. Kwa sababu watoto wengi hapa Marekani hawana ile bidii ambayo wewe unayo. Wewe unatoka fasi niko tofauti.
Yeah.
Unaona? Unatoka fasi ambayo iko tofauti. Unajua magumu ni nini, unajua njaa ni nini. Unajua kuteseka ni nini.
Kabisa, yeah.
Unajua maruje ni nini. Sasa hiyo yote matatizo hiyo, kukimbia vita ndugu yangu. Unakimbia vita, wazazi wanateseka. Unaona? Mafunza, unaona?
Yeah.
Hivyo vyote hivyo unateseka, hata mzungu hajui kama funza ni nini.
Ajue kabisa, yeah.
Unaona? Ajui kama chawa ni nini.
Yes.
Lakini wewe unaijua ile kuteseka yote ndugu yangu. Unaona? Ile inapaswa ikuwe motivation, ile yo peke ile tu inapaswa ikuwe motivation ya kukusaidia.
Motivation, yes. Aha.
Unaona?
Hebu ngoja kidogo niende kwenye swali pia kutokana na muda wetu.
Yes sir.
Portland, no, Oregon, kuvuta bangi inaruhusiwa.
Yes.
Okay? Tumekuwa tukisikia kwamba bana hapa kuvuta bangi unaweza ukavuta hadharani, na kuna masehemu ambako unasikia kwamba bana hapa ndo inanunulika hadharani kabisa.
Yes. Unaweza kaenda unakanunua, yes. Yes. Yes.
Unahisi kwamba hii pia imekuwa ikichangia sana vijana wetu kupotea kwa?
No.
Naam.
Smoking weed is a personal decision, my friend.
Okay.
Kuvuta bangi ni maamuzi yako binafsi.
Ni maamuzi yako binafsi. Naam.
Unajua, acha nikwambie, mimi hivi mimi hapa hivi natumika kanisani, nafanya vitu vingi, mimi ni Mkristu, ha?
Naam.
Lakini naweza kukwambia mbele niokoke, kuna vitu vingi ambavyo nilipima. Na ile ilikuwa maamuzi yangu.
Okay.
Haikukuwa eti kwa sababu government inaachilia watu waanze kukunywa na mie nikunywe kiovyo. Government inaachilia watu waanze kuvuta bangi na mie nianze kuvuta bangi kiovyo. Hiyo ni maamuzi yangu kibinafsi. Hatuwezi tukalaumu government.
Okay.
Government iko inachukua ma decision based on general population.
Yep.
Now kimaisha inabidi mwenyewe uanze kutambua mimi nitaweza nini na sitaweza nini.
Yeah, naweza nini na nitashindwa nini?
Kama bangi, yeah, kama bangi inakuweza wewe hauwezi bangi, una tatizo maisha.
Yep.
Inabidi uache.
Kama gisi nilikuwa naenda, na mimi nilikuwa kijana kama vijana wengine, na pombe nilikunywa bofu.
Naam. Naam.
Mimi sio mtakatifu eti hivi na hivi, zambi nilipita amo, mabaya nilipata, nilifanya, unaona?
Okay.
Na hiyo sio kusema aseme hey, hivi na hivi, hapana. Ma Las Vegas tulienda, unaona, mimi nilikuwa kijana, nilikuwa nafanya ambiance, ma club nilipita amo, lakini inabidi maishani ujue mpaka.
Okay. Yeah. Naam.
Ujue mpaka. Ile nilikuwa nakwambia eti nikifanya hiki mama yangu atajisikiaje? Unaona?
Yep.
Kwa sababu kulifika mpaka nikasema hiyo sio mimi. Ile watu wengine wanasema, oh, I'm so addicted, I can't live without weed, I can't live without this, I can't live without this. My friend, you have the will. Unaona?
You still have the will.
Mungu amekupatia nguvu za kudecide upon your life. Unafanya good au bad, you need to decide.
Kabisa, yeah.
Na ukiona watu ambao wanakuzunguka, watu wanasema sema tu kenye unafanya ni kibaya, kenye unafanya ni kibaya, kenye unafanya ni kibaya.
Naam.
Wewe unaendelea kukifanya ili onekane wewe bingwa, si ndio hivyo mnaita?
Naam.
Kesho ubingwa wako utaishia gerezani,
Au utaishia kwenye kifo.
kwenye kifo, prison, all that negative.
Yaani itakupatia tu negative.
Kwa sababu wakati kitu wanasema kizuri kiajiuzisha.
Yeah. Kibaya cha jitembeza.
Ha? Aha. Unaona? Kizuri kiajiuzisha kenyewe kwa sababu ya nini?
Yeah.
Huko kitu ambacho kinatakata kinaonekana kuliko kenye akitakati, ndugu yangu.
Yes, yes.
Kwenye kuna mwanga kuna shinda giza.
Utapaona giza, yes.
Unaona? Kwa hivyo kama we ni mtu wa giza giza tu, na ukitaka kufanya kitu mpaka ujifiche, si unajua kitu ni giza?
Naam. Yeah.
Hacha.
Okay.
Unaona?
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba bangi sio ndo kinachofanya vijana wapotee hapa.
In general, yes. Hapana.
Ni maamuzi yao binafsi endapo Okay.
Maamuzi yao binafsi. Hiyo siwezi nikalaumu wa parents, siwezi nikalaumu nini, lakini wa parents pia wawe honest.
Yeah.
Acha niseme hiki kitu. Wa parents wawe honest. Unajua napenda mzee wangu.
Naam.
Mzee wangu kuna siku moja aliniambia kuna kitu fulani ambacho kilifanyika wakati tulikuwa high school. Na wakamuita eti mtoto wako ameiba. Mtoto wako ameiba. Pale pale mzee ameniambia hivi kama sijui kama masiku ilipita hapo, akasema mimi nilijua eti mtoto wangu hawezi akafanya vile. Nilijua rohoni mwangu ile sio mtoto wangu, ule sio mtoto wangu. Haiwezekani. Kwa hivyo wazazi wanajua watoto wao. Sasa wakati wenzako wazazi wanakuambia eti, bwana, mtoto wako hivi na hivi na hivi, sio eti wanapenda aseme washushe mtoto wako, wanakuwa kusaidia ili mtoto wako ajirekebishe ili wewe usiregrete kesho. Unaona?
Yeah.
Lakini sasa utakuta wazazi siku za hizi, siku za leo, mwenzako anakuwa anakuambia hiki, mnakuwa wa enemy.
Kabisa, yeah.
Lakini ule mwenzako alikuwa anakusaidia kuangalia mtoto, kuchunga mtoto, kwa sababu unajua sisi wa Afrika tunaishi kijamii. Tunachunga watoto ki community.
Yeah.
Na tukichunga watoto ki community kweli inasaidia.
Ndio ile ambayo sisi tuna ile msemo tunaosema kwamba eti mtoto anazaliwa na mzazi mmoja, lakini anapofika duniani anakuta wazazi wengi.
Yes sir.
Naam.
Yes.
Kwamba kila mtu ni mzazi ambaye atatakiwa kumlea.
Kila mtu ni mzazi na anampendea mema.
Yeah.
Yeah. Unajua ile tunaita susi yangu, eh? Susi ndio mnaita nini Kiswahili?
Matamanio yangu.
Yeah, matamanio yangu, sijui ile hamu yangu, sijui nini.
Yes.
My hope.
Yeah.
Huh? My hope is that our communities will start to be honest. Unaona?
Yeah.
Na tusilaumu tu, oh, mimi nilifanya hivi ndio maana hivi hakikufanyika. Mimi unajua tunaweza tukatumikisha my excuses mengi sana.
Yeah.
Excuses ziko nyingi. Na maisha kila kitu kama uwezi unatafuta excuse, unasema labda sifanyikiwe hapa kwa sababu ya hivi. Lakini aulizi wenye wanajua.
Kabisa.
Hautafuti watu wa kukusaidia. Kama hujui kitu unauliza.
Yeah.
Kwa sababu Marekani hapa Ndio kitu ambacho nakuwa nafurahia hapa Marekani. Kwa sababu kama hujui, ukimuuliza Marekani atakwambia A jusqu'à Z.
Yeah, ile hicho kitu nakwambia.
Lakini sisi wa Afrika tuna ile tabia ukiuliza mtu, kumbe fulani taike bibo. Kumbe fulani ajue hivi.
Kabisa, yeah.
Ola. Villageois kabisa.
Wangana. Ale wangana kabisa.
Villageois. Ha?
Yes.
Tai kiko natangalwa kwe. Kisha inakuwa ile hii neno nilijifunza hayo jana ilikuwa umbea.
Kabisa.
Kisha umbea unaendaenda kila mtu anaenda na gossiping.
Yeah, umbea. Yaani unajua ninachokishangaza, ninachojiuliza ni kwamba umesema kwamba neno umbea ndio umejifunza sasa jana.
Eh? Kama juzi juzi tulikuwa tunaangalia ilikuwa nini?
Yaani ulikuwa haujui neno umbea.
Nilikuwa nasikia sikia tu umbea umbea, lakini sikuwa najua kama umbea manake nini zaidi.
Okay. Yeah. Naam.
Ya?
Okay.
Lakini wakati ambacho nataka kusema ni ile tuanze kuwa honest with one another, kwa sababu kama uongo unaendelea kufanyika community, tunaona magomvi inaanzaka kwa kweli.
Yep. Kabisa, yeah.
Utakuta leo huyu anamsemea huyu hivi, olia kwenda kumwencourage mwenzako, mwenzako ajui, unaanza kumcheka, mnaikalia mnafanya baraza pale ya kuchekana tu.
Yeah.
Uongo lake, uongo fulani, uongo fulani.
Okay. Yeah.
Ile haitusaidii kitu.
Naam.
That's gossip, man.
Okay.
Gossip doesn't bring anything.
Yeah, so tumalizie na hili.
Yes, sir.
Okay, una ushauri gani unaweza ukashauria Red Pro Media?
Red Pro Media.
Yep.
First of all, to be honest, you want me to be honest?
Naam. Yeah, just be honest.
I'm going to be 100%. So here's the thing. Sometimes I've listened to a couple of things, right? To a couple of things you've placed on this.
Naam. Naam.
And of course, the very first few was about people coming to show off their clothes. You know me, man. Look at me. I'm very simple.
Yeah.
I don't show off stuff because to me it doesn't bring anything.
Naam.
Because in life you have to choose what's important. Wakati tunapokuja hapa watu wanafanya, oh, mi navala hiki, mi navala hiki, ila isaidie mtu.
Yeah. Kabisa.
Ndio cha kwanza.
Yeah.
Pia wakati mtu yuko na tatizo lake huko nje, anatafuta Red Pro Media, anatafuta Red Pro Media ili alete shida yake na fulani.
Yeah.
Ile sio, hiyo sio beat ya hii media. I don't think it shouldn't be.
Naam.
Eh?
Naam.
Haiwezekani ile iwe njoo lengo lako la kufanya hii Red Pro Media.
Yeah.
Kwa sababu what yeah.
Tusilete matatizo binafsi kama vile katika swala la kutaka kuichochea.
Sasa mtu anakuja yuko na shida zake na fulani, ulia mtafute yule fulani waongee, anatafuta Red Pro Media. Ile sio mzuri.
Naam.
Yeah. Hiyo ni la pili. Na la tatu, ningefurahi sana uanze kusumulia kuhusu mambo kama tunasumulia leo, mambo ya kusaidia community zetu hapa Marekani.
Yeah.
Kwa sababu nikwambia ukweli, kuna watu wengi hawajui. Kwa sababu hatuna mamedia mingi ambayo inafanya vitu yenye iko serious.
Naam.
Tukienda kuma YouTube tutakuta maharusi, tutakuta maebiele, tutakuta ma engagement, ndio ile tunaita ma kugisa kunani mali, tutakuta vile vyote.
Yep. Naam. Yeah.
Lakini kukuta kitu ambacho wazee wanakaa chini wanaongelea kuhusu namna gani ya kuendelesha community, hautaona.
Yeah.
Utakuta watu wanakuja hapa wanaanza kusema, unaona kama dogo fulani gisa alifanya hivi, kama gisa alifanya hivi. Ndugu yangu, huko hapa kusema watu wengine hapa, huko hapa kujitolea maneno yako wewe peke ya kuendelesha community. Kama unakuja hapa maneno yako yaendeleshe community, marufuku.
Okay.
Au si edit, hata ku edit, delete.
Yeah.
Unaona?
Naam, delete.
Delete 100%.
Naam.
Kwa sababu ile ni kupoteza kwanza gigabytes na inapoteza muda.
Naam. Yep.
Watu wakati wanaingia kwenye YouTube, kuna, unajua kuko familia kabisa. Sema mimi hapa sina cable. Hiyo makemu nina yangu YouTube, mke wangu anaangalia yake Amazon Prime and Hulu, unaona? Alafu YouTube inakuja pale, tunatia vitu fulani fulani wa kufurahisha familia. Tukitia video yako na inatusaidia kama kifamilia, ile ni lengo mzuri.
Naam.
Lakini tukiangalia video tu inaleta madrama tu community, ile hainifanyikishi ndugu yangu. Unaona? Na ule mtu kwanza, na saa nyingine kama ça dépend na mtu ugisi aliko, nitamdharau au siku nyingine tu nitakuwa na Jambo bwana, tunapishana tu.
Kabisa, yeah. Yeah.
Kwa sababu wewe hautasema cha ajabu kenye kitatoka kinywani kwako kenye kitanipendezesha tena, kwa sababu nishakisikia.
Naam.
Ulipata opportunity ya kusema vitu vizuri ukaimwaga mu garbage.
Ushasikia, yeah. Yeah.
Yeah.
Ukaongea vyako wewe ambao unajisikia kuongea.
Yes.
Kwa hiyo ile tunaitake.
Yes sir.
Na upande labda unapojikuta kwamba okay, tunajituma, tunakuja japo hata huku Portland, japo tukutane na ndugu zetu kama ninyi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafikisha ujumbe kwa community. Hii kitu unaichukuliaje?
Yes sir. No, hiyo ni mzuri.
Naam.
Unaona, hiyo unatembea mafasi tofauti tofauti, unajifunza kwa watu tofauti tofauti, na pia kutafuta watu ambao wanajua vitu.
Kabisa ya.
Isikuwe tu kwa sababu anakuja ana dress nice. Yeah.
Naam.
Unaona mtu anakuja tu ajionyeshe, ajitape, ile ni, lakini ukikuwa pale unasema vitu vya maana.
Yeah.
So vijana wetu wako smart. It's not like they don't know what the good things to say. They just want to wakuwe wasanii.
Yeah.
Ile ni kupoteza muda.
Kabisa ya.
Hawatakuwa msanii, na hiyo sio gift yako ya kutoka kwa Mungu. Mungu anakupatia gift au talent fulani ili ufanikiwe maisha. Tumikisha hiyo.
Yes.
Yes.
Okay.